Episode ya kwanza, mwanzo kutoka Mbeya. Mbali kwenye milima ya kijani ya Mbeya, katika kijiji cha Kasheto alizaliwa msichana aliyeitwa Rehema, maskini kwa mali, lakini tajiri kwa ndoto. Kila jioni alipokuwa akikusanya kuni, alitazama mbali akiamini, maisha mazuri yapo, hata kama sasa anaishi kwenye nyumba ya udongo. Rehema hakujua kwamba moyo wake wa ujasiri ungeanza safari kubwa zaidi. Miaka 10, Rehema akaaga mama yake na kuingia kwenye basi lililojaza mizigo na watu. Alifika Dar es Salaam, jiji lenye kelele, jua kali na harufu ya samaki sokoni. Lakini moyoni aliapa, hapa lazima nitafanikiwa. Kutoka vumbi la kijijini hadi mwanga wa jiji, ndoto zikikua, changamoto zikianzia. Mjini, Rehema alikutana na Zainabu na Salma. Walimfundisha kufurahia maisha ya starehe, kupiga picha, kupamba nyusi na kula kwenye migahawa ya kisasa. Lakini chini ya tabasamu zao kulikuwa na wivu na siri nzito. Wenye hafla moja chini ya taa za rangi na muziki wa taarab, Rehema alikutana na Thomas, mzungu aliyemwangalia kwa macho ya upendo, si fedha. Penzi lao lilikuwa tamu, lakini jamii iliita mwiko. Rehema alishangaa kugundua Zainabu alimchongea kwa Thomas, akimwita malaya na mwenye tamaa ya pesa. Moyo wa Rehema ulipasuka. Alitembea ufukweni, machozi yakimdondoka, akijiuliza, nani wa kuamini tena? Ndani ya usiku wa giza, moyo unalia, usaliti unauma kuliko umasikini. Rehema alikumbuka maneno ya mama yake, thamani yako ipo moyoni, si kwa maneno yao. Alisimama na kumwambia Thomas ukweli. Thomas aliona ujasiri wake na akatambua upendo wa kweli haujengwi na fitina. Rehema na Thomas waliungana tena, safari hii kwa msingi wa ukweli na heshima. Rehema alianzisha kikundi cha wasichana akiwafundisha thamani ya kujipenda na kujiamini. Kutoka kijiji hadi mjini, moyo wake ulivunjika, lakini haukushindwa. Kutoka maumivu anazaliwa shujaa mpya. Kusalitiwa lakini sijavunjika. Karibu kwenye channel yetu. Hapa tutakusimulia hadithi za mapenzi, usaliti na ujasiri kutoka Afrika, zikiguswa na ladha ya utamaduni, vitenge na sauti za moyo wa mwanamke. Bonyeza subscribe ili usikose sehemu inayofuata na ujifunze kuwa imara hata pale moyo unapoumizwa.